Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, Haji Sunday Manara, Zuchu na MC Pilipili au mwite Pasta. Moja ya video ambayo ilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na ikazungumziwa ilikuwa ni after party ya Haji Sunday Manara. Watu mbalimbali walimshambulia sana mchungaji kujumuika na kina Diamond Platnumz na kuendelea kumwagilia moyo kuenjoy. Sasa issue hii Haji Sunday Manara amekuja akaizungumzia, ameposti video hiyo hapo ambayo unaendelea kuitazama hapo, video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz, mchungaji Manara mwenyewe na baadhi ya watu ambao waliweza kuhudhuria kwenye after party hiyo. Haji alikuja akaandika moja ya ujumbe akitueleza ukweli kile ambacho kinaendelea, jambo ambalo lilipigiwa sana kelele na baadhi ya mashabiki kuhusu mchungaji. Haji alikuja akasema kwamba dhambi ipo wapi kwa baba mchungaji jamani? Dhambi ipo wapi kwa baba mchungaji Pilipili? Siku moja moja kupiga madegeje kisha kuvaibu na ndugu zake. Yeye naye ni binadamu na ana moyo wa nyama bwana. Yeye naye ni binadamu na ana moyo wa nyama bwana. Akaweka emoji fulani hivi za kucheka. Lakini hakuishia hapo, akaja akalizungumzia swala la Diamond na Zuchu. Baada ya Diamond Platnumz kutangaza yuko single. Kumbe na Haji Sunday Manara ni moja kati ya watu ambao walishangazwa na jambo hili na kupelekea kumuuliza Diamond Platnumz, unachofanya ni nini? Umelogwa bwana mkubwa? Lakini majibu ya Diamond Platnumz yalikuwa kama hivi. Haji Manara aliendelea kwa kusema kwamba yes, siku ya event yangu nimeamka na kuta story ya Diamond Platnumz na Zuchu. Nikampigia simu na kumuuliza umelogwa? Akaniambia nachangamsha Insta kidogo. Namwachaje Zuhura wangu kifalafala hivi? Namwachaje Zuhura wangu kifalafala hivi? Waja wa Insta niwaambie tu hawa ili waachane wapelekeeni majambazi, lakini sio kwa maneno yenu. Wenzenu ndo kwanza kama wameanza jana. Akaweka emoji za kuzomea, mtajisumbua tu. Yaani maneno hayawezi kutenganisha mahusiano haya. Waja hata mzungumze nini, mnaambiwa wawili hawa hawawezi kuachana. Jambo pekee ambalo linaweza kuwafanya waachane ni kuwapelekea majambazi. Moja kati ya issue ambayo Haji Sunday Manara amekuja kutusanua, ameweka wazi kuhusiana na Pasta, ameweka wazi kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwamba walikuwa wameenda kupiga madengeje na kuvaibu pamoja na ndugu. Lakini baadhi ya mashabiki hapa kwenye ukurasa huu wa Haji Sunday Manara na wao pia wamekuja kaandika maoni yao wakizungumza kuhusiana na jambo hili ambalo Haji Sunday Manara amekuja kutukumbusha. Unajua binadamu tumeumbiwa binadamu tumeumbwa kusahau. Sasa Haji Sunday Manara ameona hebu acha niwakumbushe kile ambacho kilitokea kwenye event yangu. Nadhani sasa amepata muda na ameona ni muda sahihi kueleza umma kwamba mchungaji na yeye ana moyo wa nyama. Mara moja moja kujiachia na ndugu zake sio mbaya. Lakini kuhusu Diamond pamoja na Zuchu na amewatolea maelezo yake. Sasa maoni ya mashabiki ni kama ifuatavyo. Huyu akaja akaandika maoni yake akisema kwamba watu wanasema MC Pilipili wai yupo klabu, hawaelewi kuwa Yesu alisema sikuja kuwaita watu wema bali wenye dhambi, na aliketi nao na kunywa nao. Kuna muda hata huko klabu wanapiga nyimbo za dini jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mara hii hawendi hija. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu wamesoma simama peke yako wewe.
Achana na maisha haya ya duniani. Lakini wacha wasiachane, hayatuhusu pumbavu zako. Lakini huyu akaja akasema kwamba pasta anapenda akilewa anapanda juu ya meza. Pasta unaambiwa akilewa anapenda sana pale pasta anapolewa na kupanda juu ya meza. Akaweka emoji za kucheka akasema haya mbuzi zinachungwa na nani? Pilipili manga, pilipili manga Jumapili mwai kumpelekea sadaka zake. Pilipili manga mwai kumpelekea sadaka zake. Kama mchungaji kalewa na amepanda juu ya meza, je, mbuzi kondoo watachungwa na nani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Bugatti ni mmoja tu. Lakini huyu hapa, kama unasoma komenti hii, naomba ukumbuke kwamba kuna watoto wanaoishi mtaani wanateseka sana. Naomba uchukue dakika moja kuona video moja au mbili kwenye akaunti yangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mchungaji, mbona huku tena MC mwendo kasi? Baba mchungaji naona amelewa na kupanda juu ya meza. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.